Unayetazama Ayo TV muda huu hapa, tuko zetu kwenye green carpet ya uzinduzi wa albamu ya Marioo inaitwa The Godson. Lakini limepita kundi kubwa la wachekeshaji ambao wanaongozwa na COY Mzungu na Mwana Said Saidi, Asma Kipotoshi na wengine. Tusikie machache kutoka kwao. Koi, zamani hii mialiko tulikuwa tuwaoni wachekeshaji, tunaona aina mastaa wengine ni waigizaji, wasanii wa muziki na maselebu wengine ambao wana influence kubwa.
Niaje?
Sasa hivi tunawaona wachekeshaji pia mmekuwa mkichechamaa, muache haya matukio. Hebu tuambie siri na namna ambavyo mmeamua kujibrand ili kwenda sawa na hawa wapambanaji wengine.
Maisha yamebadilika. Tasnia ya ucheshi imekuwa independent, kwa hiyo inakuwa inapewa respect ambayo technically ilikuwa inastahili kupewa muda mrefu sana, kwa sababu kuna watu walifanya vizuri miaka mingi sana, akina Joti, akina Bambo, akina Kingwendu wamefanya miaka mingi, ambao respect hiyo ambayo inaonekana inapatikana sasa hivi probably walikuwa wanatakiwa kupata wao mapema sana, lakini hata sasa hivi kupatikana kwa hiyo respect ni kwa sababu ya wao walichokifanya. Sisi nadhani tunapita njia ambayo walijenga wao. Kwa we are grateful. Sisi tunashukuru sana kwa respect ambayo tumekuja kupewa wakati kazi imeshafanywa kubwa zaidi. Kwa hiyo ulimwengu tumebadilika, umeona kwamba hii ni tasnia inayojitegemea ipewe heshima yake. Kwa hiyo tunaalikwa sasa hivi kama wachekeshaji, hatualikwi kama watu ili mradi, lakini tunaalikwa kwa watu ambao tasnia yao inatambulika kuanzia serikalini mpaka kwa watu raia.
Niliwahi kuwauliza wachekeshaji baadhi swali. Kuna siri yoyote ya kuto kujibrand kwa sababu ni mchekeshaji? Kwa kuwa unaonyesha unachekesha, basi huwezi kuvaa suti ukatembea na mabodyguard na vitu vingine. Wewe unaweza kuelezea mchekeshaji anaweza kujibrand vipi ili aonekane kwenye jamii ana thamani?
Unajua kama mchekeshaji kwa mfano wanaofanya stand up comedy, achana habari ya uchekeshaji una nyanja nyingi. Wanaofanya stand up comedy ili ubaki authentic inabidi uwe very natural, alafu blend na jamii na mambo ambayo yanatokea kwenye jamii. Yaani lazima uwe natural na dunia inavyoenda. Sasa kujibrand kwa sehemu nyingine, kwa bahati mbaya sana kwa Tanzania, kujibrand kumechukulika kama ni kujitenga na jamii. Yaani natakiwa uji isolate fulani hivi, ukiingia hapa watu wakuogope wakukimbie. Sasa kwa mchekeshaji kidogo inakuwa ngumu kwa sababu kazi yetu kubwa inafanywa kutoka katika jamii. Tunapata vitu vya kuchekesha, tunapata material ya kuchekesha kutoka katika jamii. Kwa sisi tunarudi sana kwenye jamii na kuwa friend na mashabiki zetu zaidi, kwa sababu ndiko tunakopata ulaji wetu. Kujibrand hakumaanishi ni kujitenga na jamii peke yake. Kuna vitu vingi kadha wa kadha ukivifanya unatengeneza brand ambayo ni ya nguvu. Dunia imebadilika sana. Watu hawanunui utaalamu wako wa kufanya kazi fulani, wananunua package yako kwenye kazi fulani unaoifanya. Kwa hiyo unaweza kwa package uchekeshi wako vizuri, watu wakanunua hiyo package zaidi tu ya kwamba unajua kuchekesha.
Sawa, Kipotoshi tunakuona kwenye group kabla Esma hajaondoka. Kaa hapa Esma, usiende kokote, natoa simu masikioni. Kipotoshi, hii group watu wanaweza wakasema ni Cheka Tu wameingia, lakini kumbe nawe umewepo. Sisi waandishi tutasema wachekeshaji wameingia.
Yes.
Kuna ukaribu wenu umeunganishwa na nini? Kuna jambo la tuzo tunajua na mengineo. Ukaribu wenu ni kwa sababu mnaamini wote mnafanya kazi ama vipi?
Hii ni familia na sisi huwa tunajenga nyumba moja. Utofauti wa makundi haumaanishi kwamba kila mtu anatengeneza kitu chake. Tunachokijenga ni stand up comedy. Kwa hiyo kuwa karibu na Cheka Tu haimaanishi kwamba pengine nimewasaliti wana au kuna tofauti yoyote. Kwa hiyo kikubwa ni tunatengeneza kitu kimoja, kwa hiyo kuonekana nao karibu sio tatizo lolote. Ndio maana unaona leo tuko hapa. Sijui kama nimelijibu swali lako vizuri.
Na mara nyingi peke yako ndo uonekana uko karibu sana Cheka Tu kuliko watu baki wengine wote. Pengine labda wewe ndo karibu sana labda.
Au umesanda kule muona mna lolote urudi?
Hamna, kule kuna lolote lipo. Pengine ni amuwaoni wakitoka kama hivi, lakini wao wanakutana. Na mimi ni familia yangu tokea zamani, na ugomvi wetu mimi haukuwahi kuwa sehemu ya maisha yangu. Ndio maana unaona nipo karibu nao mpaka sasa hivi. Nitokea zamani.
Rumors za kwamba unataka utoke watu baki.
Urudi Cheka Tu.
Hizo ni za uongo sasa. Yeah, mimi ndo mniulize kwa sababu mimi ndo muhusika sasa.
Turudi kwa Koi kidogo kuhusiana na rumors ambazo pia tunakutana nazo kwenye mitandao, lakini pia na stories zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na tuzo za wachekeshaji.
Rogers.
Inasemekana kwamba hizi tuzo ambazo zilizopo sasa hivi ni kwamba nyinyi ndo waanzilishi na mtu kama Ommy Dimpoz na serikali zimeingilia kala. Kuna baadhi ya wachekeshaji wanataka kujitoa baada Ya kusemekana kwamba nyinyi ndio waanzilishi wa tuzo za wachekeshaji.
Tangu siku ya kwanza tunaanza kufanya Cheka Tu, si tumekuwa ndoto yetu ni kuipigania industry ya comedy Tanzania. Hatujawahi kuwa negative kuhusu industry ya comedy Tanzania. Tumewahi, nadhani ukiangalia mimi vitu tunavyofanya, asilimia 99.9 ni kuhakikisha industry ya comedy Tanzania inafanikiwa. Tumefungua channel ya comedy peke yake Afrika Mashariki na Kati, haijawahi kutokea. Ni comic channel ya kwanza. Sijaona watu wakiliongelea hilo jambo kama a very positive thing kwa ajili ya industry yetu.
Wanaamini kwamba labda ni mafanikio na maslahi yenu binafsi Cheka Tu.
Sasa ile channel ina post comedians kila kukicha, ina support kazi za comedians. Kuna vipindi pale vya kina Bambo, vya kina Kingwendu. Sioni watu wakiliongelea hilo, sioni watu wakisema bro, umeamua umefanya kitu ambacho kina define industry yetu upya. Mambo mengine yote yanayotokea, iwe ni tuzo, iwe ni nini, iwe ni platform. Mimi ukitaka kujua, sikuwahi kuwa selfish kwenye maisha yangu. Jukwaa langu ambalo nimelifungua mwenyewe kwa gharama zangu mwenyewe, sijawahi kupata hela kwa mtu mwingine, nililiita Cheka Tu. Akati watu wote majukwaa yao walikuwa wanatanguliza majina yao ili wapate hizo title, ili wapate hizo heshima. Mimi niliita Cheka Tu kwa sababu nilikuwa najua ni jukwaa ambalo linahitaji kila mchekeshaji aweze kushowcase talent alionayo.
Kwamba ungeweza kuita Koi.
That was, ningeweza kuita Koi Show, kaangalie kuna Pilipili Show, haipo. Tuweni wawazi, tuweni wa kweli.
Okay, hujajibu swali langu.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo swala la tuzo linatengenezewa negativity tu, lakini si dhambi, si dhambi kwa ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika Tanzania kikafanyika kwa wakati huu. Na dunia ilikofikia, kama generation hii tulionayo, kama Mungu ametupa vibali sisi vya kufanya vitu vikubwa na vikawa accepted na comedians na industry nzima, sidhani kama ni dhambi sisi kupeleka tuzo kwa serikali na serikali ikafanya. Hii habari ya serikali imeingilia kati, Ommy Dimpoz kawekwa kama kimvuli, tunamuhofia nani kufanya hivyo? Yani what are we afraid of? Kama tulianzisha platform na ilisaidia comedians wote unaowaona sasa hivi ni A-list, na hatukuwahi kuwa na hofu ya kuhofia watu kujua kama platform ni ya kwetu. Leo kwa nini tuzo ambayo ni moja ya platform kubwa ambayo itaenda kuendorse comedians, itaenda kutoa respect kwa comedians, kwa nini tuwe na hofu nayo? Hatuna hofu nayo, lakini tuliona ni vyema au ni sahihi watu wote wakawa free kuingia kwenye hizo tuzo. Tukaona serikali ni vyema ikafanya kuliko sisi binafsi, na ndio maana tukasema hili wazo technically, ukweli kabisa, hili wazo ni kwamba lilikuwa la Clay, lakini Clay aliona ni vyema akifanya yeye litaleta conflict of interest, kwa sababu kuna watu ambao hawaelewani na sisi, wataona hofu kuingia kwenye hizo tuzo, ndio? Ndio maana tukaenda kulisubmit kwa serikali, ndio maana tukaenda kulisubmit kwa watu ambao tulikuwa tunajua wao wana uwezo wa kulifanya hata even better kuliko sisi. Ndio maana tukaenda kumwambia Ommy Dimpoz. Ndio maana Ommy Dimpoz naye, Ommy Dimpoz unajua si kwamba Ommy Dimpoz alikuwa hajawaza kuhusu tuzo. Ommy Dimpoz ni kweli alikuwa na wazo la tuzo, lakini ikacollide kwamba alivyokwenda kusajili akakuta sisi tulishasajili. Sisi tulikuwa plan zetu zilikuwa ni platform kubwa, kufungua TV ambayo ni ya comic peke yake, na plan nyingine nyingi ambazo tuwezi kuziongea, si hatuongeagi mambo hatujayafanya. Lakini alivyokuja kufanya Ommy Dimpoz akakuta kwamba kuna watu ambao walishawaza kitu kama hiki, walikiwaza katika upana upi, akakuta sisi tumeshawaza mpaka na jina tushasajili. Kwa mpaka tunakuja kuadmit kwamba Ommy Dimpoz afanye, ni kama vile tuseme kitu chochote ambacho kinahitajika kufanya alafu license anaitoa mtu mwingine. Sijui unanielewa? Kwa sisi sasa hivi hapa hatuhusiki chochote kwenye kudecide tuzo ziweje. Sisi kifupi ni kwamba tuna own hilo jina tu, ni ambalo ni jina tulisajili tu, lakini kwenye utendaji wa tuzo zifanywe nini na nini na nini, ndio maana Ommy Dimpoz anahusika jamani. Alikuwa na piwa wazo la kuwaza kufanya hizi tuzo. Kwa hiyo lilivyotokea hivi, serikali ikaendorse, sisi tulijitoa, tukakaa pembeni, tukaamini kwamba hizi tuzo zikisimamiwa na serikali, Ommy Dimpoz akafika sehemu ambazo sisi hatukuweza kufika, labda kwa wafanyabiashara wakubwa na nini, zitapata endorsement kubwa, alafu zitaleta heshima kwa industry. Tunawazia industry. Tungejiwazia binafsi hizi tuzo, tungeenda front na tukasema jamani, Cheka Tu tunaanzisha tuzo za comedy, tungemhofia nani? This is our industry and we are doing it for us.
Sawa, labda conflict zimehusisha vitu vingi. Hapa yuko Asma. Huenda Baba Levo alivyoibua hoja, kuna vitu vingi. Moja wapo tunafahamu Baba Levo alikuwa akifanya kazi na Clay kwenye upande wa media. Sisi tunafahamu hivyo, huenda mtatusaidia kufafanua vizuri, lakini baadaye ikaonekana kama wafanya wote kazi, labda ndio imeleta changamoto. La pili ni Asma ambaye alikuwa kwa Baba Levo, lakini Asma yuko na Koi na sasa hivi yuko hapa.
Asma, unaamini wewe ni mgogoro mmojawapo uliosababisha tuzo hizi na mengine mengi